Billion mwanangu, kitambo sana
Sana brother.
umeni surprise kukuona.
Nashukuru bro.
Yeah, way back umekuwa ukifanya mziki wako.
Yeah.
Kuna historia kwamba umehusika kwenye safari ya Diamond Platnumz kwenye baadhi ya ngoma yake, na umesema umefanya kazi na Shedy.
Yeah, unajua long time mimi nilikuwa pale, nilikuwa kwa Shedy, afu Shedy alikuwa mimi ndio nilikuwa msanii wake ambaye tulikuwa washikaji sana. Kwa hiyo maamuzi mengi yalikuwa yanafanyika pale Ban Record haya ya muziki labda ya wasanii, Shedy alikuwa ananishirikisha. Kwa hiyo ilivyokuja issue ya Diamond anaitaka ile beat ya Diamond ile ya number 1, ile beat ilikuwa Sister Diana ameshafanyia vocal mara ya kwanza.
Okay.
Sababu Diana ndo sister ambaye alitoa Ban Record. Alitoa Ban Record akaisogeza sehemu fulani. Kwa hiyo ilipotokea ile issue, kiukweli Shedy alikuwa ana sita, anambia boy itakuwaje ndugu yangu? Nikamwambia bwana cha kufanya sikiliza. Diamond of course ni msanii mkubwa na ameshaiomba hii beat.
Yeah.
So tumpe. Ah, haiwezekani. Nikamwambia tumpe. Haiwezekani. Mimi ndo nilichukua flash nikaenda kumtumia Diamond. Nikamwambia nipe email ya Diamond.
Oh yeah.
Nikaenda kipindi kile hatuna hii mitandao bado, nikaenda kwa internet cafe, yes, nikamtumia.
Kef.
Unaona vizuri.
Oh yeah.
Sogea kwenye mic kidogo.
Na hata tukio, hata katika kushiriki kufanya ile nyimbo je imekaa ndani zaidi ya mwaka ile ya number 1.
Oh.
Mara mwisho inaisha, nakumbuka Diamond aliniagiza nichukue data kwenye flash nizipeleke MJ. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani nafikiri. Nikachukua nani data, ndo mara kwanza Diamond ananipigia simu. Mara zote alikuwa ananipigia simu naongea naye kwenye simu ya Shedy. Mwanangu wai bwana wai, nataka nitoke. Chukua pikipiki, nikachukua pikipiki. Uko wapi bwana? Niko Magomeni. Tukafika nikampa zile data. Mpaka nyimbo Diamond anaichukua audio anaenda kushoot South Africa, alitokea studio. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nili asilimia kubwa.
Okay.
Pengine mimi ningemkazia Shedy nikamwambia usimpe bwana. Baadaye na nini, maana beat singe.
Ilikuwa ngoma gani unasema?
Number 1
Number 1.
Number 1.
Yes.
Oh yeah.
ambao remix alikuja kuifanya Davido.
Remix alifanya Davido, yeah?
Alifanya David, yes.
Yeah.
So Diamond baada ya kumsupport wewe kwenye harakati zako za namna hiyo, kuna namna yoyote aliwahi kukuangalia, kukuzingatia kama mwana ambaye mliwahi kulink way back?
Afu sijawahi kumtafutaga toka kipindi hicho.
Kwa nini?
Labda sasa hivi ndo nimeanza kutoa ngoma. Unajua Diamond ni msanii mkubwa. Ni ngumu zaidi kumfuata kwanza. Yaani kwanza kumpata inaweza ni issue. Afu mpaka kumfuata kwamba bro nakumbuka.
Ila anakujua.
Ananijua.
Oh yeah.
Bro nakumbuka mimi ndo nilikupa beat. Unajua zile, lakini sasa hivi kwa sababu nimetoa ngoma na nafikiri ataiona, na kwa sababu hata pale kwake ipo ataiona, na nafikiri kama kuna nia ya kusapotiana basi tutasapotiana.
Yeah. Big, yeah.
Kinachokuogopesha ni ukubwa ambao sasa hivi Diamond Platnumz yuko nayo kwenye game, ama kinachokuogopesha ni ile aibu ya kumfuata mshikaji ambao unamjua alafu akakutolea nje?
Sio hakuna kinachoniogopesha, lakini mara nyingi mimi naamini unatakiwa umfuate mtu ukiwa una kitu. Yaani kwa mfano sasa hivi nina project.
Nimependa hiyo.
For sure.
Umeelewa vizuri? Nina project, nina video. Nikimtafuta sasa hivi inakuwa ni rahisi zaidi. Hata yeye kama poa anakusupport, anakusupport kuna kile kitu ambacho umempa. Anaanzia pale. Umeelewa vizuri? Basi tuondoke. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukisema kipindi kile basi na project sina nini, ukianza kumtafuta, haya atakwambia hey, fresh tunafanyaje mwanangu? Ah bana mimi nashukuru ndugu yangu ila poa. Kiasi, yaani unajua zile.
Unyonge unatia huruma. Yeah,
Uchawa sasa.